Chukia. Kuna watu wameonewa, wakati wewe umetulia, yuko Mungu ambaye anashughulikia.
Adui zako wanapigwa, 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 wanapigwa.
Sasa nikajisikia siku moja napandisha, nikaona basi ngoja niende nimwombee, maana huyu nasikia kama mtoto wangu kabisa, mbona na nyuma hivi. Nikaenda nilimkuta amempa bakuli moja na kikombe kimoja, yani cha kwake, ili asiguse mtu mwingine. Niliomba, nikalia, alafu nikamwambia ninakuamuru kwa jina la Yesu uondoke hapa nyumbani urudi kanisani. Na nikamwambia pamoja na TB, nikamwambia mimi nakuombea, una TB? Mimi nagusa TB, TB na TB, TB naogopa wana wa Mungu. Kaomba kwa ujasiri mkubwa. Baadaye nikamwambia namtaka kanisani, na kweli nilimbeba nikalala naye kanisani. Baada ya kulala kanisani, lala siku ngapi? Hapo ndio alihamia moja kwa moja. Tunapopata sekete fulani la kuhamia, la kutoka kule chini tukahamia kule chini, akahamia moja kwa moja. Tulipohamia hapa akahamia moja kwa moja. Alafu kumbuke nyuma nishaga mtabiriaga, nikamwambia unamjua Joel Lwaga ni nani alikuwepo kwenye hii ibada ya unabii? Nikamwambia unamjua wewe? Nilikuwa natabiria mmoja mmoja, na yani kile Mungu ananiambia namwambia mmoja mmoja. Nafikiri mzee ulikuwepo. Huyu kijana nilimwambia hivi, utakuwa zaidi ya yule kijana. Unajua alikuwa hajui kuimba, nani anamjua huyu? Alikuwa hajui yani chochote, unaelewa? Akaniambia mchungaji, haiwezekaniki hiyo wewe, hiyo haiwezekaniki kwa mimi, haiwezekaniki. Nikamwambia subiri, unachotakiwa wewe tii na ufuatilie na uwepo kwenye uwepo, labda uondoke. Asi akawa ni kijana tu msumbufu sumbufu, yani anarukaruka, ni mtu anakuja kanisani anaondoka tu, hajijui ni nani anakuja. Hata wewe mwenyewe hapa ndani kwambia haujijui ni nani. Kuna kilichokuvuta, kilichokuleta kwa jina la Yesu. Ninaamuru Bwana athibitishe kwa jina la Yesu. Unakumbuka Mungu, sasa mimi nishasahau. Mimi sio Mungu, ni mtumishi wa Mungu.
Amina Baba.
Nishasahau kama kuna vitu nilimwambia. Sasa huyu, unajua Mungu ili atimize unabii, ukawaulize wale wakoma wale. Wale wakoma, Elisha amesema neno kule, lakini Mungu anatengeneza wakoma ili chakula kitokee sawa sawa na Elisha alivyosema Israeli.
Amen.
Sasa ili ule unabii utimie, kuna kijana akapigwa ububu mahali, anaitwa Steve, yuko Dar es Salaam, mwanachuo. Huyu binti kipindi hicho, mimi unajua hapa mjini nimeswamba swamba, nimeombea kila mtu hapa. Sijui kama kuna mtu nitakuwa nimemwacha. Yaani nimezama vijiwe vyote hapa mjini hapa.
Unajitahidi baba.
Huyu binti yeye yuko anakuja ni kuuguza Steve mdogo wake wa ndugu dada rafiki yake. Anafika hapa ananikuta ndio yule nilikuwa namuombea tena yule mama yake mkubwa. Maana huyu amelelewa na sio na mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa na watoto wangapi? Alizaa mkwao kwanza na baba tofauti. Wa mama muwe makini ili liwe ni somo kwenu.
Amina baba.
Akalelewa dada wa huyu na akina shangazi kwa akina shangazi. Akaenda mahali mahali tena akapata huyu. Bwana asifiwe sana. Alipopata huyu naye tena akamwacha kwa mama mkubwa, kwa dada yake. Nakosea mwanangu? Kama ni sawa. Alipomwacha dada mkubwa analea huyu, akaenda mahali tena akapata huyu. Unaiona hiyo? Alipopata huyu naye huyu yupo kwenye mishemishe mama. Mishemishe mjini hapa. Si unajua?
Kwa kutafuta baba.
Naye anapeleka wapi? Zambia kwa bibi. Sasa kule pale katikati pale, sasa mimi kiunabii au kwa namna ya kuona, Mungu ndiye alinithibitishia ni kwenda kule mlimani. Sababu nilipotoka kule nilienda moja kwa moja kwenye familia sasa kuwadhibitishia vile Mungu alivyonielekeza. Si kama naeleweka? Yule mama Katika mishemishe zake hakufika kwa bibi, akawa amemwacha kwenye geto la wasela, marafiki zake, sio yani kwa wadada wenzie, ambaye sasa ndio huyo anayesema ni mama. Walikuwa pamoja kwenye, ila yule mama wa huyo alikuwa mkubwa, yule alikuwa mdogo kidogo. Kwa sasa alipomwacha maeneo hayo akawa ameenda mishemishe. Huko alipokwenda ndio mimi na wewe TB ameondoka. Sasa wale walikuwa na wajua wale wakamkuta huyu mtoto. Walipomkuta mtoto, hiyo ni ramani Mungu ananipa. Walipomkuta wakaona wasimpelekee yule dada, wakaona wampelekee dada yake wa yule nani? Maana waliona yule mtoto ni wa rafiki yao, maana yuko kwenye maeneo ya rafiki yao. Sasa wamchukue mtoto wa rafiki yao, wasimpeleke kwa rafiki yao, ila wampeleke kwa dada wa rafiki ambaye ndiye amemlea huyu. Naeleweka hiyo? Sasa huyu katika miaka yake, ndio maana sasa kwanza tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya mama yule. Kwa nini nasema hivyo? Yule mama alimchukua huyu mtoto akiwa anaharisha, alinieleza anaharisha, yani mgonjwa, na yupo kwenye ndoa ile familia wale wako hawakumpenda yule mama, akamfukuza, walimfukuza, na huyu mtoto akampeleka kwa dada yake mwingine huko, huyo mama huko nako kukatokea shida. Yule alikuwa alimpeleka kulili mama atunze ndoa yake kule, wale walikopeleka kafa. Akaenda kinyemela tena akachukua akapeleka kwa mwingine, naye alikuwa si mwalimu, naye akafa. Akaenda mara mwisho akaenda akamchukua. Sasa shetani si alikuwa anamtafuta huyu, sijui kama naeleweka. Baadaye mama wa watu akaanza kuishi naye kibishi, yaani mnikasirikie, mnichukie, mfanye nini, mtajuaga wenyewe. Aliishi naye mpaka hapa alipofika. Ningelikuwa nina pesa au na ng'ombe, ningempelekea yule mama.
Amina baba.
Nataka niseme hivi, Jumapili ile ibada nikasema nitampa heka mbili. Kwa hiyo hizi hapa mzee, chagua za kwake heka mbili. Mimi nikiahidi huwa siahidi uongo. Nilienda naye kule kwenye eneo langu, kaenda na uongozi wa serikali ya kijiji, kwa maana ya kukabidhiana kama tunauziana kwa mahusiano kabisa, ili hata nikija nikatoweka katika ulimwengu huu, yani asitokee mtu kwenye familia akasema unajua alimpata tu kama rafiki. Tulienda kuandikishana kabisa. Utamkabidhi kwa muda. Hizo niliona zitolewe kopi, utampa hata mpe sasa hivi hapo.
Ameniona, ameniona, ameniona kufunga kwangu, ameniona, ameniona, ameniona.
Sasa hii hapa ndio uhakika, kwa sababu lile eneo liko barabarani, anaweza kajenga baadaye. Lile eneo liko barabarani, kwenye barabara kuu, anaweza kalima, anaweza kufanya chochote. Sasa ni kwamba au anaweza kauza hivyo vyote vile akapata mtaji kuanzia hapo. Mungu amenipa neema, nina mashamba makubwa huko, haina shida. Sasa hii baba, utakachofanya utatoa kopi, unakuwepo nazo hata mbili, ukampa dada pale, ukampa. Hatufi wote. Tukifa hatufi pamoja, atabaki mwingine. Kwa hiyo unaweza ukampa hata yule mama pale amekulea, unaweza pia ukampa kopi ili umwambie Mungu amefanya muujiza wa nilipokuwa nafunga na kusali. Mimi najua wakati mwingine ni maombi. Mimi kunilopokesha kwamba nikajisikia nampeka. Baadaye unajua kutoa ni kazi. Yaani baadaye napoenda kumgawia nikaanza kusema eka mbili zote. Yaani sio uwanja labda eka mbili zote. Yule msekele alisema Uwanja. Mimi nikasema eka mbili. Ni maombi yako, inategemeana na namna unavyoomba, inategemeana uhusiano wako wewe na Mungu. Hata mimi nikiwa na baraka yako, yani siwezi nikajizuia. Si kama naeleweka? Kwa utatoa kopi, utafanya ambavyo unatamani au unataka, na Bwana Mungu akubariki sana. Nimekubarikia kwa jina la Yesu. Na usisahau pia alienda kumkabidhi pale uwanja, ana uwanja pia. Tunashukuru kwa ibada ya Jumapili. Oh, na yeye atajua atakapokabidhiana. Nilichokuwa nazungumza hapa ni namna Mungu anavyotimiza ule unabii. Ni kama maneno. Wakati mwingine tunapohubiri hapa ni kama naongea tu, lakini yale yote nayoyaongea lazima Mungu yatimize tu. Nimejaribu kukuonyesha huyu kijana alitangulia kuja hapa kabla ya ubinti, lakini amekuonyesha namna ambavyo Mungu aliye hai, yaani kusudi lake haliwezi kupindishwa, ila ukimuomba na ukajitupa kwake. Huyu binti alianza kuja ananiambia, naomba mchungaji uniambie labda nifanyeje, maanake mimi naona nina mdogo wangu. Mungu anaanza kusema naye. Unajua hapa amejazwa Roho Mtakatifu. Alipofika tu alianza kujaa, alijazwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu alianza kujaa, alijaa ndani yake kama anavyosema. Sasa siku hiyo anapopata mashaka kwamba anaweza kawa sio, akasema mbona mdogo wangu alikuwa aliungua na maji, hebu nimuulize kama hana kovu. Sehemu gani ulisema?
Ana kovu ubavu wa kushoto.
Nilikuwa nataka una kovu au una kovu?
Ndipo kaka.
Na hiyo yote ni Mungu ndiye aliyenikumbusha. Mimi nilikuwa nimesahau, maana nilikuwa ni mdogo.
Kwa sababu
Ila nilishangaa miaka yote sikuwahi kumbuka.
yana na vitu ambavyo huyu alikuwa na miaka 6, huyu miwili. Sio, na amepita kwenye kuugua ugua sana. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa akimkumbusha. Ana vitu vingi, kuna alama. Yaani alikuwa anamwambia angalia sehemu fulani, hauna hiki na hiki, kipo. Hauna. Na yeye huyu anauliza wenzake, jamani eti hapa nifanywa nini hapa? Wanamwambia hapa ni kama ulimwagiwa maji kwa mdomo. Kwa hiyo hivyo vitu ikajidhihirisha baadaye mpaka wapendwa tulipofika hapa. Ninaomba tu Mungu amsaidie yule mama aliyemlea huyu kijana aishi siku nyingi, na pia nataka nitamke hapa madhabahuni, asife hajayaona mema ya Goodluck. Alafu pia akale manono yake kwa jina la Yesu, kwa sababu huyu mamake alifariki na babake alifariki, kwa sababu Mungu alinipa mpaka ukoo wao hawa, ukoo wao wapo, nitakuwa mumpeleke, watajua tu, mumpeleke tu. Na Mungu aliniambia huyu atakapokutana na ndugu zake, na ndipo anga lake litafunguliwa. Nimeanza kuona mwenyewe, maana amekaa kwenye giza la uongo la miaka mingi, si kama unanielewa, giza la kwenye uongo miaka mingi. Kwa Mungu yuko namna hiyo. Namshukuru Bwana, aendelee kutenda, endelea kunyenyekea, kushuka mbele za Mungu, Mungu atafanya na zaidi.
Mimi ambacho ningependa kumalizia kuwashauri wapendwa wenzangu, hii madhabahu. Aisee, sijui nisemaje, sikutegemea kwanza. Yaani sikutegemea, mimi nilijua ni wakuja na kuondoka. Sikujua kama Mungu atanitendea muujiza mkubwa kama huu.
Alikuja kama muuguzi.
Na ni mengi ambayo Mungu ametenda nikiwa hapa, lakini kubwa kuliko ni hili. Yaani hili ndio kubwa kuliko katika yote ambayo Mungu amenitendea, ila hili haikuwa rahisi. Kwa na washauri tuzidi kunyenyekea. Mungu yupo, Mungu yupo. Hata kama umeomba unaona anachelewa kujibu, Mungu yupo. Mungu anasikia, bado tu wakati ambao Mungu atajibu. Amina. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo tuna sadaka yetu sisi kwa ajili ya kushukuru baba na mama, na pia nawashukuru kanisa zima, viongozi wa kanisa. Asanteni sana kwa kumtunza Mungu wangu.
Hii ni movie.
Mungu awabariki. Amen.
Hii imeenda.
Ningekuwa naandika kitabu ningeandika. Amen.
Kristo.